Tazama shughuli nzima katika uwanja wa Kenya hapa. Wakenya wamekusanyika kuweza kupokea mwili wa aliyekuwa mwanasiasa nguli hapa nchini Kenya, Raila Odinga, ambaye aliweza kupoteza maisha akiwa katika matibabu yake huko nchini India. Shughuli nzima hapa, Wakenya wamekusanyika wakiwa na maombolezo, wakiwa na machungu ya kupotelewa na mtu waliyempenda. Alikuwa kama kiongozi, pia aliwahi kuhudumu katika serikali ya Kenya akiwa kama waziri mkuu. Hakika Raila Odinga umetutoka, umetuumiza. Pumzika kwa amani Raila Odinga. Hizi ni miongoni mwa machapisho ya video za Raila Odinga akiwa hai katika mikutano yake ya kisiasa. Alikuwa ni nguli na alikuwa akipenda kuhudhuria matamasha mbalimbali ya kisiasa pamoja na ya kijamii.
In response, hundreds of Kenyans took to the streets of the capital Nairobi, crying and waving twigs to ward off bad omens as they formed a procession to his home.
Hakika Raila Odinga ameacha machungu na historia isiyosahaulika katika nchi ya Kenya.
Tunalia baba, tumehuzunika sana sana
Now we are mourning Odinga. It is really sad.
sana. Tumepoteza
We have lost a leader who fought for the rights of Kenyans.
kiongozi ambao mwenye alikuwa anatetea raia.
Na hizi ni miongoni mwa makala chache ambazo tunaendelea kuzichambua. Hakika Wakenya wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali na katika kaunti mbalimbali, wengine wakiwa na mabango, wengine wakiwa na majina, wengine wakiwa wamechapisha alama ya nguo ama picha ya Raila Odinga. Hii inaonyesha ya kwamba Raila Odinga alikuwa ni miongoni mwa watu waliopendwa ama viongozi waliowahi kupendwa katika historia ya Kenya. Na hii inaonyesha mshikamano wa kisiasa ya kwamba Wakenya wapo kitu kimoja, na licha ya kwamba Wakenya wanakuwa wanatofautiana wakati mwingine, lakini Raila Odinga pia alionyesha mchango mkubwa katika amani ya Kenya. Yeah. Pia ikumbukwe ya kwamba Raila Odinga aliwahi kuhudumu katika serikali ya mseto, serikali ambayo ilimpa nafasi ya yeye kuwa waziri mkuu wa Kenya. Na pia ikumbukwe pia ya kwamba huyu Raila Odinga amejaribu kugombea nafasi mbalimbali ama mara nyingi nafasi ya urais, lakini haikuwa bahati yake. Kwa hiyo hizi makala zinakuchambulia maisha ya huyu Raila Odinga. Na ukitazama hapo alikuwa na Kenyatta wakati wa enzi hiyo. Kenyatta ni rais wa Kenya. Alikuwa ni rafiki yake mkubwa na walikuwa wakishauriana mambo mengi ya kisiasa, na walifanikiwa kusaini mikataba mbalimbali kama unavyoweza kutazama kwenye video hapo. Na pia Raila Odinga alishiriki mazoezi kadhaa ya upigaji wa kura huko nchini Kenya. Na hakika kututoka kwa Raila Odinga kumeonyesha ya kwamba viongozi wanapaswa kuwa na msimamo na mshikamano. Viongozi wanapaswa kuwa ni watu ambao wanatetea maslahi ya raia kama Raila Odinga. Amekuwa ni miongoni mwa mfano mzuri wa viongozi ambao wameweza kufanya kazi nzuri sana hapa nchini Kenya. Na upande wa pili huku ni uraiani ama ni mtaani, hali halisi ndivyo ilivyo. Watu wameendelea kukusanyana vikundi kwa vikundi, wengine wakimzungumzia Raila Odinga kwamba yeye amekuwa ni mtu poa sana kwa maendeleo ya Kenya. Ni kiongozi ambaye kila mmoja alimpenda na alitamani kufuata nyendo zake, na wengi walikuwa wakitamani huenda siku moja Raila Odinga angeweza kushika usukani na kuiongoza nchi ya Kenya. Bila kusahau makala hizi zinaandaliwa na Daudi Bahati Mlawa. Hii ni Maranatha The Cruise. Tuendelee kuungana katika kipindi hiki kigumu hapa nchini Kenya.